Tulifanya maamuzi mabovu. Tulifanya maamuzi mabovu kwa sababu ya the role, how media influenced a certain narrative in this country. It's a fact. There's a narrative we influenced. So imetufikia sasa. So tumefikia maeneo sasa tunaanza kulia. But Kenyans have no one to blame except the media. Because the media influenced them. Alikuwa anapeana narrative lazima ni hii. Kenyans were not given the opportunity to see a balanced narrative. Fairness across the narrative. Finally we are here. Wakenya wanapata tabu. But kweli lazima tuseme shida ipo ipo. And we will continue talking. And I hope you'll stay truth to your cause. Fairness. We have to be fair. When something is not working, say it, it's not working.
So then it means sasa nyinyi watu wa media and especially radio, you're also playing bigger roles. Watu wengi bado wanawasikiza, especially mashinani. Na mtu akiwa kwa gari yake, bado watu wataendelea kusikiza radio. So wakati you've been given that tool to go and talk to these people, I think it's very important for us to be responsible. I know we are looking at stories that will sell so that we can earn revenue. But can we also concentrate on human-centered stories like what the Deputy Governor had said? Can we revive what was there many years ago at Voice of Kenya, BBC, I think they're still doing it, where we have different departments. You'll find somebody who is just concentrating on health issues. Another person is concentrating on another societal problem that is there. But I think nowadays whenever ukisikiza story ni siasa asubuhi mpaka jioni.
I retrospect back my years when I was a young boy. If it were not for media, I wouldn't have known very many things because I came from object poverty. And at that status, the radio would serve me. So this speaks to how important the media is in the society. Very key. So as we discuss on radio existence in the community, then we should take cognizant. Radio is important and integral in the society. One, in shaping of the society. Number two, in educating the society and entertaining the society. As the government, we are committed to support the media, both the TV and the radio. I want to congratulate the media because it keeps checks and balances on the government. There are some things which at times we feel they should not be broadcasted. But because we've matured, our democracy has matured, you find them in the mainstream media, and this keeps shaping our democracy day by day. Kwa hivyo redio, runinga na sana sana redio imewasaidia wananchi sana na imesaidia kukua kwa demokrasia katika nchi yetu kila uchao.
Nimekuwa katika sekta ya wanahabari ama utangazaji kwa miaka 16 sasa, inaelekea miaka 17, na safari yangu ilianzia redioni. Kwa hivyo redio ni kipenzi changu. Nafikiri kama vile nilivyoweza kujitambulisha mara ya kwanza, nikaanza na shairi, na mimi si mshairi, lakini kwa sababu ya mahaba ya redio ashiki kanipanda mpaka nikatunga shairi huru. Yaani hiyo tayari itaweza kukujulisha na kukufahamisha kwamba thamani ya redio kwangu ni kubwa, na ni mahali ambapo nilianzia takriban miaka 16 17 iliyopita. Na nitasema redio kama nilivyosema ni chombo imara, licha ya kwamba sasa hivi tuko katika ulimwengu wa kidijitali, lakini bado kwangu kinasalia chombo imara cha kuelimisha, kuhamasisha na kuburudisha.
Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2000 Baraka FM inaanzishwa. Ndio inaanza kwenda hewani.
Naam. Naam.
Ulikuwa wapi mwaka wewe?
Kwa mwaka 2000.
Ulikuwa wapi wewe?
Mwaka 2000 bado nilikuwa magotini.
Ulikuwa Magotini. Sisi tutangaza. Nakumbuka teknolojia wakati ilikuwa hakuna. Ilikuwa hata Google hakuna.
Ilikuwa tutumia fax ndio tupata zile taarifa. Kila asubuhi tukiingia kuna fax machine, kuna karatasi imeanguka pale tunachagua, acha nitumie story. Ilikuwa wakati ni fax. Hakuna simu mobile ilikuwa hakuna. Hakuna email. Hakuna, ilikuwa kuna chochote, lakini kazi ilikuwa inafanyika vizuri. Na wakati huo nadhani tulikuwa ndo watangazaji walikuwa wanafanya utafiti wa aina yake. Sasa hivi kuna mitandao, lakini watangazaji wanashindwa kufanya utafiti. Utafiti wa kubabaisha. Wakati huo wanafanya utafiti kweli.
Radio ilikuwa ni nadhifu sana. Yale ya kuzungumziwa redio yalikuwa yamepitia kwenye kichungio kama viwili, yamechungwa na kuongea. Lakini siku hizi usasa umeleta redio, mitandao ni mingi, yanayotangazwa baadhi ya redio zetu jemeni ni kinyume cha maadili. Bila kusahau kwamba redio tunaiangalia, baba anasikiliza redio, mama anasikiliza redio, watoto wanasikiza redio pahali popote, ni shambani, ni kazini. Huwezi kubeba runinga shambani, lakini redio utaibeba. Kwa hivyo redio inasikizwa sana, lakini uozo na uchafu unaozungumzwa na baadhi ya watu ndani ya redio, wengi wao ambao hawakwenda ama hawajapitia taaluma hii ya wanahabari. Madam Maureen, tafadhali tuangazie sana. Wengine mtu anachukuliwa anatoka kule atokako kwa sababu ana followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, anaambiwa basi wewe ingia kwenye bomba tangaza. Unaona? Anatangaza uozo, uchafu ambao kwao unaendelea kuharibu nini? Kuharibu jamii badala ya kujenga.
So labda nikimalizia, ningependa tu kuwashukuru nyote kwa kupata fursa ya kuungana na sisi. For the panelists, you've done a good job. Personally, nimelearn a lot of things. So I'm glad as Media Council, our work was just to give radio platform to talk about your issues. And because radio cannot exist in a vacuum, ndio maana we have different partners, different players in the industry to just discuss issues about radio leo. Na nimefurahi sana. We are currently signing an MOU na KEMRI, it's a mouthful, KEMRI Wellcome Trust on how to report on science. Actually, it's not even about the journalists themselves peke yake. It's about how the scientists can also package information and message it for a journalist to understand. So it's an MOU that is coming up. I'm hoping by next month we'll be signing it. So it's one of our way of making sure kwamba a journalist can be able to research, a journalist can be able to write about a story that is packed na iko na data ya kutosha. So very many activities will be coming up in terms of what we are doing in that MOU. We'll also come up with a category grants specifically for journalists based in Coast in that partnership. So tafadhali mkiona call, msiassume mtacompete na wengine, which is also very healthy. So for this, one of the agreements in that MOU is we will have a standalone competition for journalists to report on science. So be ready. Wenye mnajua ku apply for and to pitch for those things, be ready. Na wenye hamjui, mfundishane, mtafute vile mtafunzwa.